Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Dalili za mwanamke muhuni katika mahusiano ya kimapenzi. Wapo wachache ambao huwatambua haraka wanawake hawa, lakini wengineo huwa ngumu sana kuwatambua. Na ndio maana siku ya leo nimekuletea japo kwa ufupi dalili za wanawake wahuni ili uwatambue mapema hata kabla hujapoteza nao muda, hujapoteza pesa na vitu vingine vya thamani. Dalili hizo ni kama ifuatavyo. Moja, sio rahisi kupenda. Mwanamke muhuni hana mipango ya kumpenda mtu aje awe mume wake, aje awe mtu wake wa kudumu. Ambacho hupenda wao, hataki mtu ambane. Hivyo atatageti, ikiwezekana muitane tu marafiki, huku pesa yako anachukua na vitu vingine vya thamani anaendelea kuvifaidi. Na wanafanya hivyo kutotaka kubanwa, ili hata ikitokea mtu mwenye uwezo zaidi katokea, iwe rahisi kwake kujichanganya naye. Mbili, huchukulia mahusiano kama sehemu ya kujinufaisha. Katika uhalisia wa mapenzi ni swala la nipe nikupe. Mwanamke akimpa mwanaume na mwanaume akimpa mwanamke wakiwa na malengo ya baadaye. Lakini kwa mwanamke muhuni ambaye hana mpango hata wa kuishi na huyo mwanaume, usitegemee kwamba huyo mwanaume atafaidika kwa chochote kutokea kwa huyo mwanamke. Kitakachokuwa kikifanyika muda wote anakuwa anaishi maisha ujanja ujanja ili apate toka kwa mwanaume huyo. Na wakati mwingine ni aina ya wanawake ambao huwa wapole sana kiasi kwamba waweza dhani umepata mke wa kuoa, kumbe tayari katambua una pesa, una chochote cha thamani ambacho atafaidika nacho kwa namna moja au nyingine. Watu wa aina hii unaambiwa wapo tayari kufanya chochote hata kitakachohatarisha maisha yao, ili mradi wapate wanachokitaka toka kwako. Wakati mwingine hujifanya hata kujilipia nauli, eti amekumisi, eti ni upendo, kumbe hana lolote. Nia yake ni kutaka kukupiga. Tatu, anategeka kirahisi kwa vitu vidogo vidogo na kwa mtu yeyote. Kwa kawaida mwanamke yeyote mwenye akili timamu, mwenye malengo na maisha yake, haitawezekana kutegeka kirahisi na mtu yoyote, hata kama mtu huyo ana uchumi mzuri, ni kiongozi, ama hata kuwa na ushawishi wa aina yoyote. Mwanamke mwenye kufokasi na maisha yake ni lazima atapiga mahesabu ya mbele. Mtu huyu anayenihitaji leo ana malengo gani na mimi? Lakini wenzetu hawa wenye malengo ya uhuni uhuni haoni shida pale anapoamua kumbambia yeyote. Ijapokuwa mwanaume anaweza kajisifu kampata mtoto mkali, katumia nguvu, kamshawishi na nini, lakini kumbe mwanamke mwenyewe alikuwa ametengeneza mazingira ya kubambiwa. Wanawake wa dizaini hii kipindi hiki wamejiongeza sana. Utawakuta kwenye mitandao ya kijamii, utawakuta katika sehemu za kazi, utawakuta mitaani. Muda wote hujifanya yuko bize Na kibegi chake, kumbe hana lolote, yeye na mipango yake ya ajabu ajabu. Nne, huwa na marafiki wengi wa kiume ambao kwake ni faida kubwa. Hata pale unapoamua kumchunguza na kumuuliza, mbona muda mwingi unaongozana kupiga stori, kupigiwa simu na watoto wa kiume, ataishia kukwambia hawa ni marafiki zangu. Lakini utakapofanya uchunguzi kwa uzuri zaidi, ni lazima utagundua hawa wanaoita marafiki ni watu ambao anafaidika kupitia kwao, na kati ya hao wapo maboya wanaopigwa hela pasipo hata kujijua. Wapo wengineo ambao mwanamke huyo ni kama mke wao. Mwisho wa siku anakuwa ni mwanamke wa wote. Kila mwanaume anayemwita rafiki hana mamlaka naye wa kumwamlia chochote. Tano, ni rahisi kuvunja mahusiano usipompa anachokitaka. Kama ambavyo nimekuelekeza mwanzo, wanawake hawa ni wanawake wajanja wajanja ambao maisha yao humtegemea mwanaume ili aweze kufanikisha malengo yake, na mbaya zaidi hawamtegemei mwanaume mmoja. Pindi unapompata mwanamke wa dizaini hii, anaweza akawa mpole muda wowote akitegemea kukupiga, na inavyotokea upo naye na bado hakipati kile ambacho inatakiwa akipate, ni lazima mahusiano yenu atayavunja. Kwa maana ipi? Endapo kakutana mwanaume mjanja ambaye muda wote anakuwa anamuweka kama mke mtarajiwa, hivyo pesa na vitu vingi vya thamani akimwahidi atampatia hapo mbeleni, akiishia kumpa vizawadi vidogo vidogo. Wanawake hawa huwa hawapendi utaratibu huo. Unapomwahidi kumpatia milioni 1, hutamani umpe muda huo huo laptop, simu na vitu vingine, hupenda umpe chap kwa haraka. Unapozidi kuchelewa, huhamisha koloni na kwenda kujichanganya sehemu nyingine. Japo wanawake wa namna hii muda mwingine kuwatambua ni ngumu sana, kwani wamegawanyika katika makundi makundi. Wapo ambao hujifanya wacha Mungu, hao utawakuta katika makanisa. Wapo ambao hujifanya wako serious na masomo, muda mwingi utawakuta mavyuoni na taasisi za kielimu. Wapo ambao hujifanya wafanyakazi bora, na hao pia utawakuta makazini. Bila kusahau, wapo ambao hawana lolote wanalolifanya, lakini hujidai wanatokea katika nyumba ya geti kali. Hata pale unapomwomba muonane, anakupa masharti makali sana, kumbe si lolote si chochote, na muda mwingine hulala hata nje ya nyumba yao. Lakini kiujumla wote hawa tabia hufanana, haijalishi umempata eneo gani. Yeye lengo lake hana mpango wa kuolewa, hana mpango na mapenzi ya kudumu. Anachotaka apate akitakacho na maisha mengine yaendelee. Watu wa aina hii hawapendi sana maisha kubanabanwa, hawapendi sana mambo ya surprise, hawapendi sana kutembelewa nyumbani kwao pasipo taarifa maalum. Muda mwingi hupenda sana wao kuyaendesha mahusiano ili mradi isiwe mbaya kwao. Yote katika yote, kwa mwanaume anayejitambua ni rahisi sana kwake kuweza kung'amua mwanamke aliye naye ni wa aina gani. Lakini endapo hautang'amua kwa wepesi, waweza kujikuta umepoteza muda wako, umepoteza pesa, vitu vya thamani Kugombanishwa na watu kisa mwanamke.